Ona moshi. Ona moshi.
Moshi yote
Walikale na lungula kabisa.
Yesu we.
Tuko Lolo, watu biko kimbia masasi kwa grave. Mtoto kwa barrière hapa. Watu biko kimbia grave hapa. Hapa tuko Lolo. Hapa tuko Lolo, watu biko kimbia grave kwa barrière. Sasa kwa terrible.
Ananiambia wewe unataka kufa, batakupiga pale masasi na hutasababu kitu. Mimi natoka pale nakamata moto sihemesi fe kitu nakuya na mpaka hivi nikwajisikia roho.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mteba TV, karibu tena kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Bado tukiwa ni Jumamosi tarehe ya 22 kabisa, tumekuandalia habari kubwa sana ambazo zinazoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, duniani kote. Pia tunakupa habari mbalimbali ambazo zinapatikana. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari hii kwa undani kabisa, kila ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia hata na Walikale. Sasa macho yote yanaelekea Walikale, huku ambako habari ni mbaya sana kwenye uwanja wa vita kwa kila ambacho kinaendelea kwa upande wa M23. Mteba TV imeweza kuweka kambi zetu maeneo mengi. Tumewaambia endelea kusubscribe, like, comment ili utakuwa unapata habari mara moja. Na ukiwa unaposikia habari hizi, endelea kusambazia watu wengine ili uwe unapata habari za kweli kabisa kutoka channel ya Mteba TV. Hatutoe habari za kubahatisha, tunakupa habari za kufront za kwenye uwanja wa vita. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Walikale, mapambano makali sana yanaendelea tangu jana, ambapo FARDC ambao wanaongozwa kabisa na general mpya ambaye ameweza kuteuliwa kabisa pale Sud Kivu na Manyema, ambaye atakayeongoza, ambaye ndio huyo hapa ambaye mnayemuona hapa. Huyu ni hatari sana, ambaye ni mzalendo wa kweli, ambaye ni Mbembe pia. Ya, ni Mbembe pia ambaye ameweza kuongoza, ameweza kuteuliwa na Felix Tshisekedi Tshilombo aongoze. Jina lake ni Dunia Kashindi. Huyu ni hatari baada ya kuona hali mbaya ya viongozi wengine kula rushwa na kuachia miji mbalimbali ya kama vile mji wa Goma, Bukavu na maeneo mengine yote mbalimbali. Wameweza kuteua huyu hapa, ni hatari, mzalendo, ni Mbembe mzalendo kabisa, ambaye ni vrai Congolais ambaye iko anapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuteuliwa, tumeona kazi yake ambayo anaifanya kwa sasa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo M23 walijaribu kwenda kusogelea mji wa Walikale, wamepigwa kiasi kwamba hawatajisahau kabisa kwa kipigo ambacho wamepigwa. Kumbe Kongo ni hatari eh? Kongo ni hatari. Kumbe Kongo ina taarifa, kumbe Kongo ina ndege za kivita ambazo zimeweza kushambulia. Tutakuwekea video fupi, video fupi sana tukiwa tunaonyesha uwanja wa ndege wa Walikale pale ambapo M23 walijaribu kwenda kuweka pua yake, wamepigwa, wamekamatwa mateka, wameshikwa mateka wengi, zaidi ya watu au maaskari zaidi ya 150, na wengine kufa, wengine kukimbia, kusambaratika, kukimbia kwa yale mapori marefu, na wengine kupotea. Huku walikuwa wanaongozwa na viongozi mbalimbali ambao wanapatikana pale. Bwana Kabidon aliweza kuongoza jeshi hilo la M23 kuwapeleka maeneo yale, kitu ambacho watu wengi sana hawajafurahi. Channel ya Mteba TV itakupa habari ambazo zinatoka kwenye uwanja wa vita moja kwa moja. Kama unahitaji kabisa kujua habari zingine, tuna group letu la WhatsApp ambalo mimi siungi mtu, bali unatuma namba yako afu na kusendia ile group, unajiunga ili uone kila ambacho kinaendelea, maiti na vitu mbalimbali vinavyoendelea ambavyo hatuwezi tukapandisha kwenye channel ya Mteba TV kwa sababu ya usalama. Kama unapenda kutupata, tutakuwekea namba zetu hapo, utakwenda kuziona. Lakini pia tutakuwekea video fupi ambayo imeonyesha mashambulizi ya ndege za kijeshi za serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jinsi walivyofanya kazi. Jamani, wamefanya kazi nzuri hizi ndege hizi, kwa nini? Alafu hizi vita ambazo zimeendelea sasa, ambazo wao wa M23 wameenda kuchokoza Walikale, wamechokoza Walikale. Hizi ndege na hao wanajeshi ambao tayari wanapambana Walikale, ndio njia ya kuelekea moja kwa moja mpaka kwenye mji wa Bukavu, mpaka kwenye mji wa Bukavu. M23 wana mbinu zao, wanaacha kwanza mashambulizi kama wiki mbili, mwezi mmoja, wakiwa wanajipanga, lakini wanakwepa njia za pori wakipelekwa na watu wengine ambao ni wakongomani feki ambao wanawapeleka mazingira mbalimbali. Alafu pia wanawafanya siasa, wanaingia kwenye vijiji mbalimbali, maeneo yanayopatikana na FARDC au vijiji mbalimbali kama walivyoingia Walikale. Niliwaambia wa wiki iliyopita kwamba kuna gari zilikamatwa pale Walikale, alafu zilikuwa zimechungwa kabisa maeneo za FARDC, gari za M23. Niwapandishia, wengi wakaniandikia unadanganya, acha habari za uongo. Wengi wanaandika na mpaka sasa wanaandika habari za uongo. Sisi tuwaambie hatujali comment zako kama unaandika, sisi tunajua kile ambacho tunatangaza na tunajua tunazitoa wapi. Kuna mtu anaandika tunatangaza uongo wakati yeye hana hata uwezo wa kujua hata habari yoyote inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali wanasikia habari kwenye magrupu mengine ambayo ni ya wasaliti. Tunaendelea taarifa zetu kupitia channel ya Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment. Hali inayoendelea pale kwenye mji wa Walikale kwa sasa, hali ni mbaya sana. Upande wa M23, wakati walijipeleka Walikale, walijua Walikale ni mchezo. Walikale sio mchezo, kwa sababu tayari panadhibitiwa na FARDC ambayo ni hatari, ambao ni hatari tena, tunarudia ni hatari, kwa sababu unajua FARDC wengi waliwadharau sana, wakasema ya kwamba wapigi wanakimbia mapambano. Waliokuwa wanakimbia mapambano ni FARDC ambao hawawezi wakabakia kwenye uwanja wa vita na hawana kiongozi. Hata wewe hauwezi kubakia kwenye uwanja wa vita wakati unaona general ameshatoka, mtu mkubwa anayewaongoza kwenye uwanja wa vita ametoka, wewe utabaki unafanya nini? Kwa viongozi hao kubwa kubwa walikuwa wanahama, wanakimbia makazi yao na wanaelekea maeneo mbalimbali. Basi wanachukua wanajeshi ambao wanataka kupigania nchi yao, wanaenda kuwarundika. Tumeshuhudia mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea pale kwenye mji wa Goma. Walichukua wanajeshi wote kwenda kurundika kwenye uwanja wa ndege, kitu ambacho hakipo na ni kwenye uwanja wa vita. Walitaka wafanye nini? Wapige mabomu maeneo yale au vipi? Kitu ambacho hakikueleweka. Lakini tumekuja kuona wakati walikuja hivyo tena wakaachia tena mji wa Bukavu. Lakini kwenye Bukavu wale walikataa kuingia mahali popote. Waliambiwa tena Bukavu kwamba wanajeshi wote waingie kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu. Wote walikataa, wakasema sisi hatuingii tena kule kama wale wa Goma. Waliamua kutoka kabisa kuachia mji wa Goma, si kwamba walipenda, si kwamba walipenda, waliachia tu kwa sababu ya viongozi wameshakimbia. Lakini kwa sasa watu tumepata au wamepata viongozi wapya au kiongozi mpya ambaye atakuja kugomboa maeneo yote. Lakini tunapoendelea na taarifa hii, tutakuja kurejea na tutapokea video nzuri hapa, utakwenda kuona kile ambacho kinaendelea pale Walikale, lakini na kile ambacho kinaendelea kwenye miji ya Bukavu, Goma pamoja na Uvira, kile ambacho kinaendelea. Channel ya Muteba TV inazidi kukusogezea habari nyingi sana, huku wazalendo wakisaidiana na FARDC. Sasa hivi FARDC imefufuka kwa sababu imepata kiongozi mzalendo. Hebu tunakwenda na taarifa hizo, utakwenda kuona video. Endelea kufuatilia taarifa zetu mwanzo mwisho, ili utazidi kupata habari za uhakika. Kama unapenda kututafuta, andika kwenye mtandao wa TikTok utatupata ni Muteba TV, lakini hata kwenye Facebook ni Muteba Junior, na namba za simu tutawekea hapo. Na asante sana kwa wale wote ambao wanazidi kusambaza taarifa zetu maeneo mbalimbali. Endelea kusambazia watu wengine kwenye magrupu yote ili wapate kupata ukweli. Vyombo ni vingi sana vinavyotangaza habari za uongo na vyombo ni vingi sana ambavyo vinatangaza havina hata uwezo wa kufika kwenye uwanja wa vita na havina watu, lakini wanasikiliza wakitangaza, wanakopi kisha wana wao wanasambaza kitu ambacho hawakijui. Lakini sisi kama Muteba TV tunajitahidi sana kukuletea habari za uhakika. Endelea kusabone, subscribe, like, comment, sambaza dunia mzima habari zetu hapa kwenye channel ya Muteba TV. Habari kamili sasa, tunaanza na habari zetu kamili. Wameweza kuteua kabisa general mkubwa sana ambaye anaangalia mikoa ya mkoa wa Manyema pamoja na Sud Kivu na maeneo zote za uwanja wa vita, ambaye tayari ameanza kazi yake muda sio mrefu, ambaye anaitwa Dunia Kashindi. Ni mzalendo mbembe kabisa, mkongomani asilia, ambaye ni mkongomani asilia kabisa. Tuachana na hao wote ambao walipita pita. Unakuta mtu aliyeteuliwa kuchagua kuangalia mikoa mitano ameachia mikoa mbili yote kilele mama. Hebu tazama kwanza huyu mama ambaye ameweza kushuhudia watoto wakikamatwa na wakishushwa na M23, alafu tutakuja kurejea kwenye video ambayo tumekuandalia ya kutoka Walikale.
Mie huku macho yangu sai minatoka kwa baba Chingazi pale ku dixième région. Bandugu zangu, banduku, mwambie bandugu yetu bazalendo bakuye mbio hata usiku ya leo bapige bombe hata mwa ile nyumba ya dixième région iishi hata pahali batu bateseke vile pale banapakula kamio ya bajene banafunzi. Mie kumacho yangu saa njo kuingia munyumba sitembee tena na mugulu, mina kamata njo moto minaanza tetemeka saa mzazi mwalishazala mtoto, mzazi mwalishazala jene. Banduku, banduku, tunateseka, bajene banaishia mu dixième région na mwisho bikwa baua na mwisho bikwa beba seru mangabo. Banduku, banduku, muyame sana, mwambie bandugu yetu bakuye mbio bye mimi naona mi peke kumacho yangu kwa babachingazi mu dixième région munayala banaume banafunzi bikwa basukuma na bunduki bikwa basukuma banaenda na batupa bikwanguka banatoka mugari mukamyo. Banduku zangu, bye mi naona pale ni vya ajabu, munisamee kubaambia hii neno. Banduku, tunateseka, bajene banaishia mu dixième région.
Haiko kuambiliwa, siambiliwe hivi niko alia. Mimi natoka pale niko alia, mimi nasimama miniti mbili niko angalia gisi biko basukuma. Maana yake wazazi wananiambia wewe unataka kufa, batakupiga pale masasi na utasababu kitu. Mimi natoka pale nakamata moto siheme sife kitu nakuya na mpaka hivi niko jisikia roho haiko mtumbu juu ya watoto mimi naona pale banafunzi na mauniforme zabo, bapapa biko pale, banaume bajene, kila rangi iko pale ya jene. Banduku tunakufa. Mimi najogea hapa chini naangalia pale mbele ya katedrale, balikimbiza ko wawili banabakamata banabapandisha nabo mu dixième region kwa ile nje inapanda mupando ya kwenda pale Busomasi, bana babeba nabo pale pale ku dixième region. Banduku zangu, Mungu wa huruma tuone huruma sana, lakini mwambie baba wetu wazalendo, mkimbie, watoto wanaisha, bajene wanaisha. Heri mubakamate nyie, mubabebe mukazi pahari bateseke vile wanaenda uwawa banduku pale kote kuna yala kuna yala.
Naam, hizi ni taarifa ambazo tumeweza kutumiwa pale kwenye miji mingine tofauti tofauti ikiwemo Goma, ikiwemo hata na Bukavu, pale ambapo M23 wanazidi kuteka watoto wadogo ambao ni watoto wa shule wakiwa na uniform zao, wakiwapeleka maeneo mbalimbali na kwenda kuwarundika maeneo mbalimbali ili waweze kuwatengeneza kama M23. Kwa M23 hawana wanajeshi wengi kwa sasa kwa sababu wanakufa sana kwenye uwanja wa vita, lakini huko wanazidi kuteka watoto wadogo kwenye mashule zao, kwenye maeneo mbalimbali ya shule na kuwapeleka kwenda kuwafunza ugaidi ili wazidi kupambania dhidi ya serikali yao. Pia wanatumwa mbele ili waweze kufa, lakini tunakwenda kuwekea video sasa ya video ya pale Walikale. Nafikiri kila mmoja anataka kuiona. Nimekuwekea kipande kifupi sana pale mbele, lakini kabla sijakupatisha hiyo habari, tunakimbilia kwanza habari zaidi pale inapopatikana pale kwenye mji wa Uvira ambapo Bitakwira aliweza kuwasili kwenye mji wa Bukavu na huku akiahidi kwenye mji wa Uvira samani, na akiahidi kukutana na wazalendo wote ambao wametoka maeneo mbalimbali yote, na huku akiwashukuru sana wale wazalendo ambao wanazidi kufanya kazi, ambapo dunia mzima inaangalia kwenye mji wa Uvira kwa sasa, lakini pia dunia pia kwa sasa inapeleka macho Walikale, huku ambapo vyombo vya habari vinapeleka habari nyingi sana kwamba Walikale imeweza kukamatwa na M23, lakini kitu ambacho sio kweli. Walikale bado inadhibitiwa na FARDC ambao wamekuja wapya, ambao pia na wazalendo ambao wapo imara. Tunaendelea na taarifa zetu pale kwenye mji wa Uvira. Huyu Bitakwira alivyozidi kuzungumza na kusema kwamba lazima wazalendo akutane nao na atazungumza nao. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana samani, ameweza kuzungumza mambo mengi sana pale. Nafikiri kila mmoja ameweza kuyaona, hatuwezi kuyarudilia tena, huku wazalendo wakisimama maeneo mbalimbali ambao wameyafunga, huku bado wamesimama wanapanga namna gani ya kushambulia mji wa Bukavu. Sasa hivi vita inakuwa barabara karibuni tatu. Endelea kufuatia channel ya Muteba TV, tunakupa habari ambazo tunazo uhakika. Barabara ziko tatu ambazo zinaendeleza mashambulizi. Barabara ya kwenda kabisa Kamanyola, hiyo ni barabara ya kwenda moja kwa moja Uvira, imekoma, haiendi. Barabara hiyo imesimama. Kuna barabara nyingine ya kwenda Walungu kuelekea mpaka huko kwenye miji mbalimbali kuendelea kabisa, hiyo barabara inaendelea mpaka Mbujimayi. Hakuna namna, hiyo barabara tena imeshalokiwa, lakini wamejaribu tena kwenda kuchukua ingine njia, barabara nyingine, wameweza kuweka nguvu zao nyingi sana kwenye uwanja mwingine kupanda Masisi kwenda Walikale. Kule ndo kwenye M23 sasa hivi kama vile wanataka kuwekeza nguvu, wanafikiri kule ni kwepesi ili wachane maeneo yale waingie kwenye mji wa Kisangani. Ya, Kisangani pale hapana kukamatwa ovyo ovyo, hapana. Hebu tazama kwanza video hii ambayo tumekuwekea hapa, hapo tutakuja kurejea tukupe habari moto moto zinazopatikana hapa kwenye channel ya Muteba TV. Unaweza kaniita ni Muteba pia. Ofisi zetu zinapatikana maeneo mengi sana, zinapatikana maeneo mengi sana duniani kote, lakini makao makuu yanapatikana nchini Marekani. Hebu tazama video hii, tutakuja kurejea tena.
Ona moshi mwaroporo papa. Ona moshi.
Taenda tutakufa kitu baba.
Ona moshi.
Rafiki Ona moshi kwa aeroport.
Ona moshi.
Eh, ona moshi.
Walikale nalungula kabisa.
Yesu we.
Kila na boro.
Sasa bonjo banatire huku.
Gouvernement ile napiga baba.
Maana wale wakalikile depuis 6 heures biko na baangalia tu, biko na bawinda tu.
Biko na bawinda, biko barepere.
Niko maana ilikuwa tu limoya tu na mwanga.
Biko na winda ile drone la.
Surudi kwa nyumba kuna pomoa pomoa kuna ifuata nyuma.
Basi yeye atakusema mbona hii ni papier kubomba.
Au shangale kwa pumua pumua ndire. Au shangale.
Ndio naenda wapi?
Gracia kimbia sana.
Na hizo tatosha makuta tena.
Walikale papa huko hakuna ya kublagi.
Wanasema shakutana zamani.
Naam, tunapozidi kusogea mbele na taarifa hizi kabisa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari hapa Channel Mteba TV, kama nilivyokuambia, habari hizi utaandikaje ni za uongo. Habari hizi utaandikaje ni za uongo jamani. Kama mnapenda kusikiliza watu wanaoandika ni uongo, endeleeni kumshambulia hapo chini kwenye comment kali, atakimbia mwenyewe, kwa sababu kuna watu wanaandika ni uongo hivi, haoni kama hapo ni Walikale. Watu walikuwa wanasema video haionekani, hiyo video inaonekana vizuri sana, na hiyo ni Walikale ambapo wanazidi kushambulia. Lakini watu wengi wameweza kucomment na kusema kwamba sio vizuri sana kugombania maeneo yale, lazima FARDC wasukume warudi, wasukume waingie Masisi pale moja kwa moja na waingie kwenye mji wa Bukavu moja kwa moja, kwa sababu kwenye uchambuzi wetu tukiachia hapa ya kwamba wazidi kusogea tu wao wanakuja wanatusukuma, sasa wafike Walikale, hatutaki wafike wao waendelee mbele. Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawataki. Mambo ya kupambania kwenye miji ya mbele sio vizuri sana, kwa sababu tumeshashuhudia miji mingi sana ambayo walikuwa wanagombania mbele na nyuma, sio vizuri. Kwa hiyo lazima wapigwe warudi mpaka Bukavu kama walivyopigwa, no, wapigwe warudi mpaka kwenye mji wa Goma. Hapo itakuwa ni vizuri zaidi kama wazalendo wengine na wale ambao walipambana huku wakawatoa kabisa Kamanyola, Walungu na wakawaja kuwasukuma kwenye mji wa Bukavu. Pia wale ambao wako upande ule wa Walikale wapige wale wote watoke maeneo yale warudi mpaka kwenye mji wa Goma. Wafikiri wakusanye. Unajua walivyokusanya FARDC kwenye mji wa Bukavu na kwenye mji wa Goma, ndivyo pia watapigwa hivyo, kwa sababu vita ni nyingi sana. Huyu ambaye aliweza kuwapeleka kule bwana Kabido, huyu jamani ni hatari sana, lakini watakamatwa mateka na wengi wanasema kwamba wameweza kushikwa mateka. Hizo ni video ambazo ziko mbichi za siku ya leo ya Jumamosi, pale ambapo mapambano yamekoma. Mapambano yamekoma, huku wakizidi kuwasaka wote ambao walikimbia kwenye mapori makali kwa sababu wakati walivamia pale ndio waliingia kwenye mji waliingia kabisa kwenye mji wa Walikale, lakini baada ya kuingia waliwapiga na wakatoka, na sasa hivi wanawatafuta kwenye mapori. Wengine wamekamatwa mateka zaidi ya wanajeshi 150, wanajeshi wahasi wa M23 wamekamatwa ni wengi sana kwenye uwanja ule wa vita pale, na viongozi wao wakubwa wote ambao waliingia walishikwa. Sasa waliobakia makaporale, watu wa kawaida, walikimbia kwenye mapori za Walikale, na hivi FARDC pamoja na wazalendo wanawawinda, wanawatafuta kama vile wanavyotafuta, kama vile wanavyowinda. Unajua wale wawindaji wanaelewa namna gani ya kuwinda. Kama unawinda kitu hauwezi kuwinda na fujo. Wanawawinda mapori zote, huku ndege za kijeshi zikitembea juu pamoja na wengine wapo chini wakiwinda au M23 ambao wamekimbilia kwenye miji ya Zapori na wengine wakifa. Ukibisha njoo kwenye group letu la WhatsApp ambalo wewe mwenyewe utajiunga, tuma namba yako hapa au chukua namba yangu hapo, andika niunge kwenye group, alafu tutakutumia linki, utajiingiza peke yako kwenye group, utaifollow alafu unaingia, utaona kila ambacho kinaendelea mazingira zote kuanzia Bukavu, Goma, alafu na Bukavu, hapo Bukavu, Goma, Walungu, maeneo zote na hata na Uvira pia. Dunia mzima itashuhudia kila ambacho kinaendelea. FARDC wamekuja moto, sio kama wale waliozoeleka viongozi wao. Unajua FARDC wamezaraulika sana, wamewadharau sana kwamba hili sio jeshi hili. Ya, hili sio jeshi, hili sio jeshi bwana. Ni viongozi wao ndio waliokuwa wanasababisha hivyo, kwa sababu hakuna mwanajeshi anaweza kukaa kwenye uwanja bila anayemuongoza. Dunia hata kanisani kuna wachungaji. Mchungaji akikataa kuhubiri, akikataa kwenda kanisani, yoyote anakataa kwenda. Sasa utafata nani? Mchungaji akisimama imara, washiriki wote wanasimama imara. Mchungaji akiwa ovyo, na wote watakuwa ovyo. Ndivyo kwenye uwanja wa vita palivyo. Kiongozi akiwa mzembe mzembe, maskari wote, hata kama wewe una juhudi gani, unajua kupigana, hauwezi ukafanya chochote kwa sababu kiongozi wako ni mzembe. Channel ni Mteba TV, endelea kusubscribe, like, comment na taarifa zingine utakuwa unazipata zinazoendelea kwenye miji yote ikiwa Walikale, Goma, Bukavu pamoja na Uvira. Tuendelee na habari zetu kupitia channel ya Mteba TV. Endelea kusubscribe, sambazia watu kwenye magroup, waambie wasabone channel hii kwa sababu ya Mteba TV, kwa sababu inatoa habari za kwenye uwanja wa vita, habari sio za kubahatisha, habari za kwenye front. Wakongomani wanaita front. Kule kwenye masasi inapopigwa na taarifa zinachukuliwa tunakupa. Tumejitolea mwanga sana. Wengi walisema taarifa unatoa wapi? Jamani, Taarifa tunatoa wapi? Hilo sio swali la kuuliza kabisa, na sijui kama nitakujibia namna gani, wakati sisi tuko kwenye kazi ya kuwapasha, kusaidia ndugu zetu. Tunawapa habari hizi ni bure kabisa, hamlipii chochote yeah. Lakini kama unauiwa kusaidia Muteba TV kwenye msaada yako yoyote ya maendeleo ya group au maendeleo ya TV yetu, ili unapata habari za kuaminika. Unajua tuna watu wanafanya kazi huko na maeneo mbalimbali, lazima na wao walipwe. So kama na wewe unauiwa kusaidia channel ya Muteba TV, tutaweka namba hapo, utaweza kusaidia duniani kote, pia itapendeza sana. Channel ni Muteba TV, subscribe, like, comment au sabone kupitia channel yako bora sana ya Muteba TV. Najua unatufuata kutoka, kuna watu wametuandikia wengi sana, watu wanatoka Afrika Kusini, Ufaransa, Marekani, Kanada, Australia, Afrika nzima, watu wako Burundi, Tanzania, maeneo hata Uganda, Rwanda, wanatufuatilia channel ya Muteba TV na hii channel yako bora, channel pendwa sana. Endelea kusubscribe, like, comment. Kila siku tunakupa habari asubuhi, mchana na jioni zinazoendelea, huku jenerali mpya ambaye ameweza kuteuliwa akiitwa ni Dunia Kashindi, ambaye ni mzalendo Mbembe, ambaye ni mkongomani halisi sana, ambaye sasa hivi nafikiri M23 ambao wako Goma pamoja na Bukavu watatafuta njia ya kwenda bila kukosa njia. Njia ikosekanaji, watu watapanda mabawa na kupanda angani, huku wakina Corneille Nangaa hawasikiki kabisa na hawaonekani, lakini pia wana vita nyingi sana za kwenye mitandao, za kwenye TikTok kule, vita ya kupaniki watu. Jamani, ukifuatilia panic, kama unaona tu mtu anaongea panic, mtumie video ya Muteba TV. Subscribe, like, comment, tukutane tena baadaye. Ciao.